Damu ya mtu itamwagika.
Bwana, mzigo unaanzia tunakutana na Matula akimfokea mke wake na kumtishia vikali kwamba atamuua mwanaume yoyote ambaye atafahamu kwamba anamsaliti naye. Bwana, hii inatisha by the way, sijui nini ambacho kitatokea, lakini huyu bidada katokea wapi usiku huu? Endelea kubaki na sisi na utaelewa. Endelea kubaki na mimi katika channel yetu pendwa hii, utaelewa wapi bidada ameweza kutokea. Bwana alionekesha kukasirika vikali, lakini tunarudi kwa upande wa Vevo. Kwa upande wake bado hali haieleweki, anaendelea kupambana huku na kule kutafuta kanisa, lakini bado imekuwa ni ngumu kwa upande wake. Aisee, tamthilia yetu inazidi kupamba moto bwana. Mwanamwamba anamtokea anamwambia, bwana, mimi nimekuja tu kukukumbusha kuhusiana na kuto kutimiza masharti, lakini ana mwamba jicho moja anamwambia, bwana, mimi kazi yangu sio kukuelekeza kanisa lilipo, lakini kazi yangu ni kuua wale wote waliofeli kutimiza masharti. Do bwana, Vevo tu anazidi kuchanganyikiwa, haelewi nini ambacho atakifanya. Lakini bwana, tunarudi kwa upande wa Matula baada ya tukio lile lililotokea kipindi katika episode ya nyuma tulivyoona, baada ya Kaniki kuweza kufika nyumbani kwa Matula na kuweza kufoka vikali. Baada ya kupata muda wa kutulia, bidada kukaa na mume wake kitandani, anajaribu kumuuliza kuhusiana na tukio lile, tukio lile ambalo liliweza kutokea muda ule. Basi mwamba anajitahidi, anamwambia tu, anamkatia shoti na kumwambia kiufupi tu kwamba bwana, yule bwana alikuja hapa tu nilimuunganisha na wafanyabiashara wenzangu, basi akawa ameenda kinyume nao, na wale bwana hawanaga mchezo, ukikosea masharti yao basi kibaya lazima kikukute. Ndio maana alikuwa analalamika muda ule. Kwa hiyo ni changamoto sana bwana, ni hatari, ni hatari sana katika tamthilia ya Big Boss. Bwana, makubwa yanazidi kuonekana kutokea katika tamthilia hii, lakini baada ya muda tunaona katika simu ya bidada bwana, oh, yes, simu inaita sasa, simu inaita, tunaona Kiulizo anapiga simu wakati huo yuko na mume wake. Da, Kiulizo baada ya bidada baada ya kuona simu ile anapiga na wakati huo ni ex wake, unajua Kiulizo ni ex wake, bidada ex anapiga bwana, wakati huo yuko na mume wake. Bidada anajenga tena, apokee simu au afanye nini? Mwamba anamwambia Matula, pokea simu hiyo, anakuambia pokea simu. Bidada anajigeuza, anajishikashika, anajaribu kutafakari anzie wapi kupokea simu. Mwisho wa siku anapokea bwana, anaongea naye, lakini tukio alilofanya aliweza kumdanganya Matula kwamba anaongea na mtoto wa mamdogo wake, kwamba amepewa taarifa mamdogo anafanyaje, anaumwa. Da, she. Matula naye anamkazia, anamwambia anaumwa kivipi? Mbona huyo mamdogo mimi simfahamu, mamdogo yupi? Da, aisee, ni hatari. Hivi unaishi kwa situation hii au kitu hichi ambacho ameweza kukifanya bidada? Kwa upande wako unaweza ukakizungumziaje? Kwa sababu bidada ameweza kumdanganya mume wake kwa sababu ya mwamba ambaye ni ex wake kwamba ni mtoto wa mdogo. Itakuwaje hiki kitu? Lakini bwana, ni mtihani bwana, Big Boss, mambo yanazidi kupamba moto. Ngoja tuone nini ambacho kitajiri na kufuata katika episode hii, maana mambo yanazidi kuwa matamu, yanazidi kuwa pamba, mkizungumzia mambo yanazidi kupamba moto ndio hapa bwana. Usipite na tamthilia bomba ya Big Boss ambayo this time tumeweza kuona tukio hili ambalo limeweza kutokea bwana huko na mke wako wakati wanapiga X, lakini hujui kama ni nani ambaye amepiga, lakini unakuwa na mashaka na simu ambayo imepigwa kwa muda huo, kwa sababu kutegemea simu hiyo na imeseviwa kiulizo. Bwana, ni hatari. By the way, tunarudi pia kwa upande wa pili ambapo tunaona katika tukio hili ambalo limeweza kutokea kwa upande wa bidada, lakini pia ile baada ya ile tukio kutokea, marafiki zake na Kiulizo nao wanamwashia moto sana na kuonyesha kukasirika na kutokupenda tukio lile ambalo Kiulizo alilolifanya baada ya kumpigia simu bidada usiku wa manane wakati huo yuko na mume wake, kwa sababu alimwambia bwana, yule jamaa unajua ana pesa nyingi, lakini tukio alilolifanya ni tukio baya, anaweza kutafutia hata watu wakakupiga hata bomu na nini, vitu vingi sana ambavyo waliweza kuzungumza pale. Lakini hebu niambie, kwa tukio ambalo ameweza kulifanya Kiulizo ni vipi? Lakini Kiulizo anazungumza kwamba yeye haelewi, lakini ni hisia tu ambazo ziliweza kumpelekea yeye kuweza kufanya hivyo. Ni hatari by the way. Lakini kwa upande wa Tony naye mambo yanazidi kupamba moto katika familia yake. Anifa naye sasa hali imechange, imekuwa mbaya by the way, lakini Tony anaonyesha kuenjoy na kufurahia kwa upande wake. Bwana Mwamba aisee atamaliza familia yake.
Yani kwa namna hii tunaona kwa sababu ya pesa mwamba amekuwa hana huruma hata na ndugu zake. Yo, inatisha sana hii, inatisha kwa kweli katika tamthilia hii. Lakini tukirudi kwa upande wa pili ambapo tunakutana na familia yake baada ya kupokea taarifa ya Hanifa. Kwa upande wao kiufupi imekuwa ni swala la majonzi, nao walipokea kwa maumivu makubwa, kwa sababu Hanifa ni mtu pia ambaye walikuwa wakimpenda katika familia yao, lakini familia yao wanajiuliza kwa nini kwa upande wao tu ndio watu ambao wanakuwa wanafariki pasina kuelewa nini shida na sababu ni nini. I say hii inatisha sana by the way katika familia hii bwana ya Tony. Lakini kumbe sababu kubwa ya matukio yote hayo ambayo yanawakuta katika familia yao ni Tony, lakini hawajui, hawatambui. I say tunaona mtu anaweza kukosa huruma hata na ndugu zake kwa sababu ya pesa. Unamzungumziaje Tony? Utuandike comment yako hapo chini utuambie kwa upande wako unaozungumziaje maisha ya Tony katika tamthilia hii bomba ya Big Boss. Tuambie, achia comment yako hapo chini utuambie nini ambacho utakizungumzia kwa upande wa Tony, kwa sababu katika Tony katika tamthilia hii ameonyesha kuwa ni mtu fulani ambaye asiyekuwa na huruma hata na ndugu zake na familia yake, lakini kitu cha msingi ambacho anajali ni pesa tu kwa upande wake, ndio kitu anakithamini. Aisee, inatisha sana by the way. Na kwake tunaona hata wanapofariki ndugu zake kwake ni sherehe, lakini pia katika misiba pia hafiki wala kuonekana. Lakini tunaona familia yake na ndugu zake maisha yao bado ni magumu, wanaishi katika maisha ya mateso. Baada ya kupokea pia taarifa zile kwao imekuwa ni changamoto, hata pesa ya kwenda kumuhifadhi dada walikuwa hawana hata shilingi 100. Walikuwa wanafikiria namna ya kwenda kutembeza daftari ili kuweza kuomba msaada. Sasa inauma sana by the way, ni hatari, ni hatari. Changamoto. Big Boss, mambo ni fire. Bwana, tuende kwa upande wa pili ambapo tunakuja kwa mwamba ambaye anaitwa Kaniki. Sasa kwa upande wake Kaniki naye mambo yanazidi kuwa ni moto kwa upande wake, baada ya bidada ambaye ni dada yake kuendelea kumuuliza maswali mengi ambayo kwa upande wake kiufupi hana majibu ya kumjibu, kwa sababu yeye ndiyo anaijua mama yake wapi alipoelekea, na mpaka sasa ni kwamba mama hawezi kurudi tena. Lakini bidada anamwambia umeshatoa taarifa yoyote kituo cha polisi kuhusiana na taarifa ya mama kuweza kufariki dunia? No, baada ya kupotea mama kutokuonekana kwa muda. Lakini mwamba bado anajitahidi kumkwepa, lakini anajua kwamba mama tayari hatunaye, ameshafariki, na ni kitu ambacho kwa upande wake Kaniki kinamuumiza sana, yani kinamuumiza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu haelewi nini ambacho anaweza kufanya. Lakini ndio hivyo imeshatokea kwamba mpaka sasa, lakini bidada anaendelea kumbana na maswali ambayo majibu hana Kaniki ya kumjibu sahihi, lakini anajaribu kupita shortcut na kumwambia bwana, tuache tu, hamna haja ya kwenda kuripoti polisi kwa sababu mama ni mtu mzima, atarudi mwenyewe. Lakini sisi tunajua mama hawezi kurudi leo wala kesho bwana. Like on tight by the way. Tunarudi kwa upande wa pili ambapo tunakutana na Kiulizo baada ya bidada kuweza kufika kwake huku akifoka vikali kumwambia kwamba kwa tukio lile alilofanya la kumpigia simu usiku yuko na mume wake hataki kuanzia leo. Bwana, dada anamfokea na kuonyesha kuchukia vikali mno na kumwambia sitaki kuona unanipigia, niliruhusu upate namba yangu mpya, lakini sikutaka uendelee uwe unanisumbua na kunipigia simu zisizokuwa naeleweka na meseji za mapenzi ukinitumia, sitaki kuanzia leo bwana. Huku na huku mwamba anasema da, ukisikia ile mbuzi kafia kwa muuza supu ndio hii hapa. Bidada mwamba akiulizwa bwana anamvuta huku na huku, anamvuta anamvuta, bwana, mara huku anamkisi do, bwana, unajua nini ambacho kilitokea? Bwana, kwa kitanda unahisi nini ambacho kimetokea? Mwamba ndio hivyo tena, akajikuta tayari ameshasaliti ndoa yake bidada, akajikuta ameshindwa namna ya kujizuia baada ya kukumbuka pia matukio ambayo tunafahamu katika episode iliyopita tuliona kama Matula kama alijaribu kumshika mke wake, kumbe hamna chochote ambacho alikifanya kwa siku ile, alifeli. Lakini tunajiuliza huyu mwamba ni vitu gani ambavyo alivyofungwa, kwa sababu hawezi kufanya lolote katika tendo la ndoa. Lakini tunaona bidada ameweza kumsaliti mume wake kwa upande huu. Sasa nini ambacho kitajiri na nini ambacho kitatokea? Lakini baada ya hapo bidada anajaribu kumwambia wazi Kiulizo kwamba anampenda. Hatari, nini ambacho kitatokea by the way sijui. Bwana, lakini tunaona baada ya bidada kuweza kutoka pale aliweza kurudi nyumbani, lakini alifika kwa kuchelewa mno. Alifika usiku wa manane saa 7, wakati huo akamkuta mume wake amekaa akimsubiri.
Akamwambia vipi, wewe umetokea wapi usiku wote huu? Eh bwana, bidada anajibu nini? Lakini akajua anajing'ata tu na kusema ni kwa rafiki yangu kuna kule. Mwamba mwisho wa siku anaonyesha kuchukia na kumwambia kwamba kama nikijua unanisaliti, sio mwanaume nitamuua. Oh, hatari. Lakini cha msingi bwana, ngoja tuishie hapo kwa leo, lakini tusubiri katika episode inayofuata, episode ya 27 tutaenda kupata majibu hapo. Hapo tutaenda kupata majibu nini ambacho kitajiri, lakini kuna matukio makubwa ambayo yanakwenda kutokea katika episode ya 27. Bwana, usipitwe na episode hii. Lakini ni ule mchambuzi wako, niseme asante kwa kuangalia na asante kwa kutusupport. Chao.